I keep telling you, I keep telling you, those people that you drink alcohol with, they are not your friends. They are just your drinking buddies. Hamtakangi kunisikia. See? One of my drinking buddies is calling me. Imagine nilikuwa nimelala nikashindwa kulala. I woke up. Kuamka hivi hata sijamaliza 5 minutes, a friend of mine is calling me. Okay, it's not really a friend but ni drinking buddy. Ananipigia. Sahii ameshikiwa huko Pipeline na akismoke marijuana. Sahii as we speak ako Kware police station. Ako na 400 kwa mfuko, makarao anataka thao, anataka 600 kutoka kwangu. Honestly, before God, ningekuwa na hiyo pesa ningemtumia. Juu mi siwezi acha mtu aende jela juu ya 600, but sina. M-Shwari yangu nimeangalia niko na 5 bob. Niko na 70 bob pale, 50 na mbao. Hiyo ni ya kukunywa chai asubuhi nikienda mboka. If at all, huyu mtu anakulanga pesa zake na watu wenye wanampenda, mabradha zake, masista zake, makuzo wake. Sahii ingekuwa ni if it was my aunt mwenye amenipigia sahii ako kwa shida anataka hiyo 600. Sahii ningekuwa navunjika miguu nikienda huko kwa ATM card kumtafutia do. But sahii mi siwezi toka kwa kitanda sahii, nitoke niende nikatafute ATM, nitoe do, alafu nianze kwenda Kware police station. Nialale Kware police station, nitoke asubuhi nikienda job nimpitie, niende nisikize na najua ikifika asubuhi pesa itakuwa imepanda. Kama sahii wanaitisha thao asubuhi wataitisha thao tatu. Aende aniambie kama ni ule dem mwenye anakulanga pesa yake mahali yako, niende kwa huyo dem anipatie do niende nimtoe. Guys, anytime you have money, make sure you eat your money with people who really care about you. Huyu jamaa kitu ingine inafanya hata sina haraka. There is another time nilimtolea 350 mahali akiwa kwa ngori. Hiyo 350 nilimdai mpaka nikaachana nayo nikamwachia. So hata sahii ningekuwa na hiyo 600 nitoe. Si ati ningekuwa namkopesha. Juu kunirudishia nayo najua tutasumbuana sana. Kitu atanibuyia ni pombe akiniambia asanti. Hiyo 600 ningetoa tu kazi ya Mungu. Juu mi enyewe hata kama ni hiyo kesho nikienda huko aniambia ako amepata thao mbili na wanataka thao tatu, itabidi tu ni I figure out a way to help them. Just because also strangers come through for me. And I keep telling you, those friends that you drink alcohol with, they are not your friends. Those are your drinking buddies. Sahii niko sure kwa hiyo simu yake kuko na zaidi ya contact 300. Watu, kwa hao watu 300, watu 200 ni wale watu wanavuta nao bangi, anakula nao mogoka, analewa na wao. Sahii nobody is going to go out of their way at 4 a.m. in the morning to step out waanze kukimbia kimbia juu yake. Lakini sahii angekuwa na girlfriend kwa nyumba. Kazini yake ako na ma-apartments hapa 83 Park. Huu kazini yake haezi mpigia sahii aende amtoe. Juu kazini yake ni wale watu wenye hawakunywi pombe na hawapendi pombe. Nishaisikia amempiga msomo sana juu ya pombe. Always spend your money with people that care about you. Ukipata pesa tumia mama kwanza kidogo, sister yako mwekee 500, kazini yako mnunulie samaki. Sahii mimi niko kwangu nimelala na sishtuki. Plus yeye ni mtu ashaienda jela, not like it's the first time. Alafu another thing guys, mtu anaendanga jela tu kimatani matani. Ukidhaningi watu wanakushughulikia. Mimi mara mingi sana nimeshikwa nikajipata nimefika ndani. Ukidhaningi watu wanakushughulikia. Juu kama yeye mahali yako akili yake inamwambia Mabeta ananishughulikia. Mabeta ako hapa ana make TikToks akitap tap screen. Hata siko huko. Yes, namhurumia, but sahii huwezi niambia nianze kupigia pigia watu masimu nikiwakopa ndio nimtoe. Juu okay, first and foremost, what are you doing outside at 3:30 a.m. in the morning? Huko hata nashanga huko Pipeline alikuwa ameenda kubuy indukusi ama alikuwa ameenda kutoa kutu. Juu you live in Utawala Benedicta, what are you doing in Pipeline at 3 a.m. in the morning? Kama hujatoka kutolewa kutu ama sherehe. Una huyo mtu unaweza sikia saa hii, si unajua saa hii au makara wenye wamemshika wako night shift. Watatoka shift ya asubuhi kukuja makara wengine hapo kwa OB. First of all ujue karau mwenye ako night shift na karau mwenye ako D shift hawezi hand over shifts kama hujabukiwa kwa OB. Na ujue wewe ukishabukiwa kwa OB, wewe sasa kesi yako imekuwa mzito zaidi juu sasa hapo hadi Kopro anataka kukula, meja anataka kukula, OCS anataka kula, juu OCS atakuja go through hiyo kitabu. So kama kuna mtu alitoka na cash bill or nini anataka kati yake. So huyu mzee unaweza sikia ameenda hivyo ndani, kimatani matani tu kijokes juu ya blunt moja na kukosa shilingi 600. Kesho usikie ametolewa fingerprints, akidhani ni jokes, usikie kesho kutwa amepelekwa Makadara. Kimatani matani hivyo usikie amepigwa bondi ya ngiri, aende akatae kesi juu yeye ni mjanja na juu hawezi kubali. Aende akatae kesi usikie amepigwa bondi ya ngiri mbao ama ngiri chwani. Kama sahii amekosa dhao, unataka kuniambia hiyo ngiri mbao atapata? Hiyo ngiri chwani atapata? Mimi Mabeta hata kama nampenda aje na namhurumia aje, siwezi pata 20K ya kutoa, siwezi pata 50K ya kutoa. Kimchezo mchezo hivyo usikie ako inda, tuanze kumpelekea maslippers na matishu juu ya small small petty mistakes. Your drinking buddies are not your friends, guys. Tunza pesa yako, save pesa yako. Pesa inaitanga ni save leo nitakusave kesho. Mimi kwanza nikiwa na pesa kwa mfuko kuna ka confidence fulani nakuanga nako. Ama nikijua niko na dhao zangu tatu mahali ya mshwari, ile najua yani sahii hata kitu ikanifanyikia, I don't have to start blowing people's phones and asking for money na kusumbua na vitu kama hizo. Like kuna tu ka confidence. Confidence ya kwenda kuvuta bangi kwa chuo kama una dhao mahali unatoa wapi? Anyway, save your money. Stop impressing people by buying them alcohol. Those people you're trying to impress, they are not your friends. When you need them the most, watakuwa tu kama mimi. Mi nayo siwezi kuwa emergency contact ya mtu yeyote. Utalala ndani. Sasa mwili wangu ana alafu venye seli inakuanga na umbu. Anyway, nitapita kesho hapo asubuhi nikienda job nikicheki kama ametoka nitawaletea feedback.